Wakasoma sana, walishia darasa la 7, walishia darasa la 8, wengi walikuwa walimu weupe, walikuwa ni manesi, lakini wamelea watoto maprofesa, wamelea watoto wenye akili, mainjinia, wamelea watoto wakubwa, very brave people. Lakini leo mabinti wasomi, vijana wasomi wenye degree wanaongoza kulea kizazi kibovu. Sisi tunajua tunaenenda na mtandao, tunaenenda na ukisasa, kumbe tunapotea na ukisasa. Unanielewa vizuri vijana wenzangu?
Amen.
Tunapotea na ukisasa. Tunapotea. Tunapotea. Kwa hiyo nakufundisha, anza kuchagua, kuwa na maamuzi. What should I do? Nifanye nini sasa? Ili lina umuhimu gani katika maisha yangu? Ili linanisaidia nini katika maisha yangu ya kumtafuta Mungu, maisha yangu ya hapa duniani? Linanisaidia nini? Kama halina faida, achana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama halina faida, achana nalo. Mimi naona vijana wenzangu kazini, ofisini, unakuta hata kazi inaharibika. Yuko kwenye mtandao. WhatsApp, sijui nini? Instagram. Hawezi kufanya kitu, yuko concentrate, aka concentrate. Mimi nawaambia vijana pale kanisani, mimi unaweza kunitumia message sikujibu. Useme kwamba nimeipuzia. Nina muda kwamba hapa nitafanya mawasiliano. Nina muda wa kusoma email zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina muda wa kujiassociate WhatsApp, maana sio kila kitu kibaya katika WhatsApp. Lakini haiwezi kunilia muda wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu, kuna muda inabidi mtafute Mungu. Nakwambia kuna hadi pastors hawana muda wa kumtafuta Mungu, lakini wana 24 hours kukua kwenye mitandao ya kijamii. Siku hizi zimekuwa fashion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zimekuwa nini? Fashion. Mchungaji asipohubiri akajirusha kwenye mtandao, angalia jinsi ambavyo tunahubiri, hajisikii. Asipojipublicize. Lakini why should we publicize ourselves? Kwa nini tujitangaze? Hallelujah.
Amen.
Tunaenda na mtandao. Tunaenda na mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, sijui kizazi kipi tunakijalisha. Lakini askofu, mimi nisema hivi, tatizo ni moja. Usione leo tuna fake pastors wengi. Hawana muda. Siku hizi wachungaji ni wachache ambao anaweza kusema anahitaji kwenda magotini kwa Bwana, nizungumze na Mungu, anipe ujumbe kwa ajili ya watu. Nahitaji kujitenga nimtafute Mungu. Wachungaji wengi ndio maana leo Pastor Mpili utanikosoa kama nitakuwa nimekosea. Lakini leo hii industry ya injili inakosa walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi tunao ni wahubiri. Hatuna walimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ili sifa moja ya kuwa mwalimu lazima usome. Unapata wapi muda wa kusoma? Kijana kama wewe. Unapata wapi muda wa kusoma? Hauna. You don't have time. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unachokifanya, atafuta mstari kamoja, anasema manako, hata na nini, na nini, amemaliza. Hana muda wa kusoma. Ili uwe mwalimu mzuri, lazima uchimbue. Lazima upate muda, umuulize Bwana, akupe maarifa, usome, usome, usome. Ukija kupanua chakula hapo, unapokuwa chakula kwa kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Leo utandawazi umetuzalishia vijana wasiojitambua. Makanisani vijana wajitambui 100%. Vijana wajitambui. Wanataka kuchukua maisha kwenye Facebook, maisha kwenye mitandao, maisha ya Facebook, maisha ya Instagram, alafu huwezi kuyaishi. There is no such life. Hakuna maisha namna hiyo.
Amen.
Hauwezi kufanikiwa kwa kuangalia jinsi na fulani na fulani wanavyoposti. Sikiliza nikwambie. Mchungaji mmoja alikuwa ananifundisha ndoa akaniambia hivi, mwanangu, leo tunakupa huyu mwanamke Victoria, faili linafunguliwa jipya, kila utakachokifanya kwa huyu binti kitaandikwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitaandikwa katika ufalme wa Mungu. Akasema hata hivi vyeti hivi tunavyokupa ni kwa ajili ya hata ifikia hapo tunachokisema, oh, sijui nitaishi na wewe milele, sitakufanya fanyaje. Akasema hivi vyeti vinaenda kusaidia kusafiria, ili ukitaka kwenda kusafiri kwenda Marekani wajue kwamba wewe ni Mr. Somebody. Ukitaka kwenda kusafiri kwenda Kenya, wajua kama wewe ni Mrs. Somebody. Lakini maisha halisi, kiapo halisi utakiishi katika ndoa. Unaenda kukiishi ndani. Kwa hiyo vijana, angalieni. Unapoamua kufanya uamuzi kwamba nataka nifunge ndoa, nataka niolewe, usiende kwa fashion. Usiende kwa sababu uliangalia katika television kile kipindi cha TBC cha nini zetu zile cheleko cheleko, ukaangalia cheleko cheleko, ukaona ndoa, ukafurahia kwamba haiwishi hata mimi nivae shera. Nakwambia kuna gharama katika kuvaa shera, hatuvai hivi hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiingie kwa mtandao kuangalia televisheni imefanyaje, basi na mimi nataka natamani nifunge ndoa, nifanye fanye hivi. Kila kitu kina gharama. Leo usimuone Pastor Mpili amekuwa hapa mpaka amfikishe miaka hii, kuna gharama alizitoa mpaka Mungu akampa mpaka leo nao leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione huduma zimesimama, kuna gharama watumishi wa Bwana ametoa. Leo vijana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuchukue stika za watumishi mkoa juu za kanisani. Hivi kizazi hiki kinaenda wapi? Eti baba, unakuta mtu ameenda kwa mtumishi fulani, akampa picha yake stika fulani. Haombi, anaenda kubandika kwenye kitanda chake. Halafu analala anakoroma kabisa, eti stika ya Pastor Mpili inanilinda pale kitandani. Kwa na akili vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Eti stika ya Pastor Mpili inanilinda kitandani, nimebandika, eti nikabandika stika, nilikuwa naota ndoto za majinamizi, leo sioti. Nakwambia unachukuliwa na shetani. Hajawahi kuwa mjinga kiasi hicho. Mnanielewa vijana? Lazima muingie kumtafuta Mungu. Shetani si mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja, dada mmoja anatembea, nina maji yangu ya upako, nimetoa sehemu fulani, na maji yangu ya upako. Nikifika nanyunyizia hata kwenye kiti changu nafanyaje? Haombi, ananyunyizia anakaa. Mungu atusaidie sana. Mtumishi mmoja akasema, jamani, kuwe na akili. Kuwe na akili. Lakini hayo mambo yanatoka wapi? Ni zao la teknolojia. Ni zao la teknolojia. Juzi nilikuwa na mtu mwingine anamwambia mama mjamzito anaweka miguu hivi. Hivi anamwambia tumboni. Uliona kwa mtandao wa kijamii. Yapo ndiko tunakoelekea pia hata sisi kama tusipokuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuja hapa nitakwambia, oh, utakanyaga mafuta, utafanyaje, utaendelea na Mungu. Hawa baraka zikufuata. Ona niambiaje eti baraka zinakuja kwa kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya kazi na watakatifu. Mungu anafanya kazi na watakatifu vijana. Msipokuwa watakatifu, hata hizo ndoa mnazozitamani mtaishia kuziangalia katika mtandao wa kijamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utandawazi. Unakuta kijana ameokoka, hawezi kuimba hata wimbo mmoja wa Tenzi za Roho akaumaliza wote, hata miwili, lakini nyimbo